Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama unaonavyo London, mshalango wa Israel, hili vazi ndio umeniona nalo asubuhi kana kwamba nilikuwa nimevalia jacket juu, kumaanisha kwamba bado ipo ile ile siku ya leo ambapo kulikuwa kuna mwizi ambaye alikuwa ameshikwa na kupigwa vikali sana baada ya kuweza kuendesha kitendo cha wizi. Hapa tulipo ndiyo nyumba ambayo walikuja kuitembelea usiku na kuweza kuiba baadhi ya vitu, mpenzi mtazamaji. Lakini cha kushangaza ni kwamba mwizi mwenyewe katika pita pita zetu sisi kama media tumekwenda kukumbana naye sehemu fulani ya kila bata. Inakuwaje mtu aliyekabidhiwa kwa serikali ameonekana kila bata? Ila kikubwa ni kwamba tufuatilie hadi tamati, utajua kinachojiri. Ngoja kidogo tuingie ndani tuone jinsi mazingira yalivyo. Kijitu, kibriki, tofali kikubwa cha simenti ambacho alikuwa na kugonga kwenye mlango mpaka kwa ufungua. Haya.
Ni Kibenge TV.
Hey, mpenzi mtazamaji, na hapa kama nilivyokujuzeni kwamba niko kwa sehemu kwa mama Muhanga ambaye alikwenda kuingiliwa na hawa wezi. Mama yuko hapa. Mama, hujambo?
Sijambo baba.
Na pole tena kwa tukio lililokutokea.
Nimeshapoa.
Hivi unaweza kutueleza labda ilikuwaje, wezi hao walikuja vipi? Utupatie labda story fupi walivyokuja mpaka wakafikia kukuiba.
Walikuja, ilikuwa ni 0 ere ya usiku. Nalala nikasikia tu wanasukuma mlango na mabriki, briki zikaingia ndani, wakaingia mpaka chumbani. Kwa kukemea wakanijibu, tutakemea mpaka mwisho na Uislamu wako tutauonea hapa. Wakanitia mpanga kushingo, leta pesa, sina pesa. Wakakusanya radio tatu na telefone yangu wakabeba. Wakarudi tena, leta pesa, sina pesa. Wakanitia tena mpanga, nikalalamika, Mungu wangu nitetee, nisiache watoto wangu, bado watoto wangu wangali wadogo, nitetee Mola wangu, nisiache watoto. Mtoto wangu mdogo akatoa sauti, bana uwa mama. Wakamfuata chumbani, wakampiga kipasi, wakamnyosha na mpanga. Watoto wote wakafika na sikia oga, wakabaki kimya. Wakarudi tena chumbani, we mama leta franga, sina pesa baba. Wakanikogota kichwa kabisa, nywele wakasukuma hivi, wakachia mpanga kwenye shingo, leta pesa, sina pesa. Ni hapo hapo wakakusanya ile maradio yote, wakatoka wakaenda. Asubuhi nikaamuka, nataka enda kuteka maji nikoshe vyombo, nikamkuta Daveni pale. Nikamuoje Daveni, mimi nimeingiliwa usiku. Wa watu akakuja akafanya maankete ankete, naye akatoka kaenda gonga huku kumezwa walala rondo, akakuta tayari wanaanza pumzika mule. Kwanza waoji kwa nini waibe mtu na muko hapa. Lala rondo wa watu wakasema sisi hatukulala nje, tulilala huko juu mbengine, mea hapa hapana. Hapo hapo mlala rondo akapiga masimu zake, wenzake wakajaja kwa kutembea tembea, wakaanza gundua gundua vitu vimoja na wale wa mwizi mubibanda, ndo wakakuta bile vitu vikaonekana. Lakini wamwizi cha ajabu wa polisi wakawachukua wakaenda wafunga. Lakini kia ajabu nimeshaletewa habari hapa eti wanawaona tena wanakuwa wanakunywa pombe mwa ile vibanda ambao waliwakuta.
Sasa mama, labda kwa upande wako unakuwa huna mume hapa, aidha unaishi peke yako tu?
Nina mume ila alikuwa haipo, yeye analala kazini.
Sijui kama tukio hilo ambalo limekwenda kukuta mpaka umeshapewa taarifa tena kwa uwezo umewaona. Wewe kwa mtazamo wako unaweza kaliongeleaje hilo?
Lile mimi naona ni kama serikali yetu kabisa haishughuliki kwa hilo, kwa sababu mtu mwenye anaiba na inaonekana ameiba na amepigwa kweli na wamemtoa mikono ya watu wenye kumshika kuhusu ile wizi wake. Lakini kia ajabu kwa siku hii serikali yetu inaruhusu ule mtu atoke, afu maisha yangu wanaitakia aisi wanaitia mdanje. Ule mwizi akarudia kwa siku ya leo ataniacha?
Na mama, nashukuru sana kwa muda wako.
Haya, na mimi pia nashukuru.
Mtazamaji mpenzi, ndiyo hivyo mambo yalivyo. Ngoja tuongozane mimi na wewe tumtafute yule kiongozi wa wazalendo wa upande huu ambaye alikuwa amemshika asubuhi. Tukimpata leo tutakwenda kuhojiana naye, na hata hivi tutakwenda kuwatafuta wale wezi, kwa sababu tumeshaelekezwa sehemu walipo na tutakwenda kuwatafuta. Tumeona kila bata sehemu fulani. Ngoja tu ni pamoja na kamera yetu Kyle Lepro anatuongoza hadi hapo.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa KTV, kama nilivyokujuzeni kwamba tunakwenda sehemu ambapo Tulikwenda kujuzwa na kuweza kugundua kwamba anapatikana mtu ambaye alikuwa ametekwa asubuhi, ameshikwa akiwa ameiba. Hapa tuliopo ndiko sehemu kwenye ambako tulikuwa tumemuona, lakini cha kushangaza ni kwamba tumechimba hapa mtu wangu, hatujamkuta. Katika pita pita zetu, mpenzi mtazamaji, tumekumbana labda na yule jamaa ambaye alikuwa amemshika, yule kiongozi wa wazalendo wa upande huu ambaye tulikuwa tumemhoji asubuhi. Tumeshamuona hapa, bado tuzunguka zunguka haya maeneo niweze kumtafuta jamaa ili niweze kuhojiana naye atueleze kwa kina zaidi ilikuwaje mpaka mtu huyu hatujampata hapa, kana kwamba huu muda nilivyopita hapa kuteremkia ofisini nilimuona. Sana shangaza na saizi sijamuona. Kwa hiyo tufuatilie, tumtafute jamaa mzalendo ambaye atakwenda kuhojiana nasi kutujuza hali zaidi ya hapa ilikuwaje mpaka mtu huyu hapatikani tena. Haya, karibu.
Ni Kibenge TV.
Habari ya saizi tena?
Saizi mbaya.
Mbaya kivipi?
Unajua, sijui nikwambie serikali yetu inatua imake inatutakia nini? Sijui serikali inatutakia nini? Yaani tunashangala sana kuona asubuhi hii, asubuhi ya leo tunabana mwizi mwalibomola leo kabisa na zero L alibomola mnyumba na zero L. Tunafanya jitihada yetu yote kabisa, tunakamata ule mwizi. Ila tunashangala serikali vraiment hii sasa niko naongea na wewe hapo, ule mtu ashaachiwa kabisa.
Labda ningelikuwa sijaona mwenyewe mpenzi mtazamaji, ningesema anaongopa ujamaa, lakini kwa vile mwenyewe London nilikuwa hapa kipindi fulani nikamwona mtu huyo, sina haja ya kuweza kumuuliza ushahidi. Lakini kikubwa kwako wewe kama mzalendo, unaongeleaje swala hili? Unaweza unafikiriaje labda matokeo yatakuwa vipi baada ya kuweza kumshika mtu zen tumeshamuona tayari ameshakuwa huru? Wewe unafikiria itatokea nini?
Mbo kwa kuona serikali kugisi nashindwa na kazi.
Hajashindwa na serikali, haijashindwa na kazi.
Serikali inashindwa na kazi, jua nini? Haiwezekana mtu mwe tunamto make leo make banaonekana sasa atunge kwaka bazalendo wa mwingine tu batu wangekufaka tu.
Hatima yenu ni gani nyinyi?
Batu walikuwa wanaingiliana na mipanga munyumba, banemba nyumba 10, nyumba 12. Lakini njo bana system batafuta leta leo banaingilia mtu zerore na mpanga. Maki batafuta sasa bageuze basi bazalendo bakufe basi.
Sasa wewe kama wewe mtu huyo labda saizi ukimshika unamrudisha serikalini au unamfanyaje?
Unajua nini? Kama serikali litapika mtu kama na ule. Unajua cha ule adabu yake iko. Adabu iko kabisa. Siwezi nikasema utamfanya nini.
Anakatwa mkono huyo.
Sijui.
Na
Ila serikali ndio itajua ni nini itafanya.
kwa upande mwingine, mpenzi mtazamaji, kama unavyonitazama Best London Mshalango wa Israel kwa siku ya leo nikiwa Uvira Kasenga, tukio la asubuhi, mwizi ameshikwa, amepelekwa kwenye kituo cha polisi kama mlivyoona wenyewe kwenye TV yenu asubuhi. Saa hizi bado 10 kuelekea 11 jioni amekutwa akiwa huru. Hapa tuna mtu ambaye alikwenda kumshika mwizi huyo, baadhi ya wale wazalendo wa mjini Uvira, ambaye anazidi kutujuza hali nzima ilivyokuwa. Labda tukirudi kwako kwa kuweza kukamilisha labda interview na mimi, tutamani kujua wewe kama wewe unaweza kuwa na ujumbe upi mkubwa aidha mdogo kwa serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa zaidi kwa wale polisi hapa Uvira.
Unajua serikali haijui muhimu yetu. Na kugisi serikali haijui muhimu yetu, nilitafuta sema ni kama serikali itaturuhusu sisi kama sisi wazalendo wa eneo ya Kakombe, kama itaturuhusu, mtu mubaya haiku mtu wa kuachia.
Kwa hiyo kama serikali itawaruhusu mumuue, ndio manake.
Ai, yani tunaomba hata ruhusa kidogo, ruhusa kidogo kabisa.
Sidhani mfanyeje sasa? Yaani mrudishe ile system ya mzee Kabila Laurent.
Vraiment il faut turudie mu RCD. Vraiment kabisa il faut turudie mu RCD. Juu naona sa vile hii serikali, naona sa vile sasa ni kitu bure. Inatuona sa vile sisi ni basavu ya duru. Mwenye marka vile kabisa.
Na tunashukuru sana kiongozi.
Asante kabisa, nakushukuru na wewe mtangazaji.
Pamoja na London Mshalango Israel, tuelekee kituo cha polisi, tuulize polisi kwa nini ilikuwa hivi wamwachie mtu huru ambaye alikuwa ameshikwa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, twende na wewe hadi huko kituo cha polisi.
Ni Kibenge TV.
He, mtume mpenzi mtazamaji, ama kweli katika zile pita pita tukikaribia kurudi nyumbani tumekumbana hapa na yule jamaa ambaye alikuwa ameshikwa asubuhi. Baadhi yao walikuwa watatu. Sasa tumeshamkuta hapa karibu na mto wa Mlongwe. Hatujajua brother, jambo.
Jambo sana.
Labda tutamani kujua jina lako kwanza.
Jina langu naitwa Moizi.
Bwana Moize, leo tulikuona asubuhi ukiwa umeshikwa na vijana wazalendo wa kupeleka kwa polisi, wameshakupiga vikali. Ikasemekana kwamba ulikuwa umeiba. Ukweli uko ndani yako, ulikuwa umeiba kweli?
Mimi hakukuwa mimi, ule mwenzangu ndiye alikuwa ameiba na ndio waliua.
Walimuua. Sasa ilikuwaje mpaka nao ukashikwa katikati yao walioiba?
Tukuta tu kunywa nabo pombe.
Ndio akawashika wote kwa umoja. Lakini wao hawajahusika na kuiba.
Hapana.
Sasa mlikuwa watatu na mmoja umeshasema kuwa mmoja alikuwa amekufa. Mwingine yuko wapi?
Maki watu wabeba bamoya huku bengine huku, mimi wakaniweka kule kunani? Ku district kule kula polisi.
Nani aliyekufungula kule kula? Nani mwenye alikuachilia?
Na kolonela la polisi.
Alikuachilia juu ya nini? Apre kufanya ulitoa franga juu kuachilia?
Hapana, aliona mimi nakia mauti mauti akasema mnaniletea kifo hapa. Mnaniletea kifo hapa hivi. Alitoka uende kufia kutakufia kule.
Maana kurudisha juu ulikuwa ushakuwa muhali mbaya kufa ndo akurudisha.
Ndio.
Sasa ushapita kwa hospitali wakakutunza.
Na wakunitunza hata maki hapa nasikia mwili wote maki. Amati.
Sasa wewe unafikiria kama nini yenye nizi tumana bakushakie na wewe kukuwa mwizi parmi wale wenzako malgré que mlikuwa pamoja, eske haoni kama labda unaweza kuwa naona unakuwa na bashiriki sana vya vile?
Hapana. Nili tukuchangia pombe fasi moja na ndio wakatushika.
Kama saizi watu washaanza kukukania wengine ambao sijawajua, lakini kuna watu wenye mioyo mbaya wamekukania, labda ukikushika tena sehemu nyingine ukiwa unafanya labda unawezi wengine watakumaliza. Sasa kwa watu wako na kutazama, watu wako Ulaya, wako Marekani, sijui wako kila sehemu ya nchi, wanakuangalia kwenye television yetu saizi, sijui unaweza kuwaambia kitu gani?
Mimi naambia mimi nashukuru Mungu kwa kuona gisi nitakufa vitu vya mimi sijui.
Nashukuru sana kwa kukubali kuweza kufanya nami kipindi hichi.
Sasa nashukuru tena sana.
Sasa ukitoka hapo unaenda wapi?
Toka hapa nimeenda kwa nyumba.
Unaishi wapi?
Mimi naishi nani? Kalimabenge.
Kalimabenge. Alafu kukasenga unakuja kufanya nini?
Tunakia kunywa pombe hapa.
Kule kuna vibanda kule.
Vibanda vinakwaka.
Sasa kwani hujaenda nyumbani?
Niko nachunga mgulu mwali papa wanishone.
Alafu ndo uende.
Ndio.
Una mke, una familia?
Nina mke mimi biko kwa nyumba.
Mtoto?
Mtoto wawili.
Oho. Makubwa. Sijui kama nakosa hata za kucha kuongea. Haya, pole tena kwa yaliyokukuta. Pole sana kwa yaliyokukuta, na nahisi kwamba Mungu atakusaidia. Kama wewe kweli ni mkweli, kama hauko mwizi kweli, Mungu atakusaidia.
Ndio.
Naam.
Wale wenzangu waliwachoma kule.
Waliwachoma?
Ndio.
Ah. Unaona ulipata bahati wangekuchoma hata na wewe.
Ndio.
Usikuwa tembea na mwizi.
Ndio.
Mtazamaji mpenzi, nilihitaji, nilitamani kumsaidia japo kwa nauli, lakini mfuko wangu sasa umekauka. Labda cameraman wangu atakuwa yuko sawa leo, ili mradi kuweza kufanya ya kwake, labda kumlipia jamaa nauli. Katika hizi uweze kuungana pamoja nasi kuelekea labda kituo cha polisi tujue habari zaidi zinazojiri kule, japo kwamba itakuwa ni vigumu sana kuhoji polisi kutuambia ukweli, ila tutajaribu kadri na uwezo wetu. Basi ikiwa polisi itakuwa tayari kuweza kutujibu watatujibu, na kama hawatakuwa tayari basi itakuwa ndio hivyo. London Mshalangwa Israel kwenye Facebook natumia London Israel Mshalangwa kundi Les Anges. Haya, endelea kunifuatilia kuna Kibenge TV.
Ni Kibenge TV.
Mtazamaji mpenzi, hapa kama unavyotuona sasa hizi tuko kwenye kituo cha polisi ambapo tulikuwa tumewajueni kwamba tunakuja ili kuweza kuja kuhojiana na kamanda yule ambaye aliyekuwa amemshika kijana yule, na sasa kamanda naona ndo amefika. Tumeshamsubiri kiasi kikubwa cha muda, ila ndo amefika sasa. Mpenzi mtazamaji, moto anto mtomena quartier.
Bo soki moto tokangaki oyo mwibi tokangaki na tongo, bamoni na quartier oyo eza lokola kobomisa biso bato tozosala mosala. Ngai nasalaki mosala na ngai, nakangi moyibi et puis natindi ye na hiérarchie. Eye kokamwa, moto wana asali même une heure du temps te, baye kotika bango. Sikoyo oyo ntango bapopulation basi basiliki, balobi ete soki bamoni na quartier bakoboma ye, ekozala faute ya nani? Nde yango oza komona biso mpe tozali découragé na mosala yango.
Bango baotala oyo toza na ba téléspectateur ebele, bango basusu baza na Tanzanie, basusu baza na Kenya. Okoki oloba maloba wana na Swahili, ozongela ngo na Swahili.
Sisi hivi kama vile polisi ya CONGO, mchana tulikuwa na intervention moya, kulikuwa wamwizi wenyewe waliiba vitu ya batu wakawafunga.
Tukaenda pale kwenda kuintervenir kwa kuwatosha munani mu mikono ya raia balitaka kubachoma. Wakati tulibabeba kunani ku viongozi wetu, viongozi wakacha wale watu bila hata kufanya saa moya mule ndani ya cachot. Si tulikuwa tunaweza labda vile tulisha kubaintervenir kwa kuwatosha mikono ya population, basi bauwe baende kwanza basubir peine kusudi siku ingine basirudilie kitendo ya wizi. Lakini tunashangaa tunakia kubaona wanaanza kutushota vidole sisi etake ba policiers betu tulibasauver na population, tunakuwa na conflit na population andizake. Siku ingine tukaenda kuintervenir kwa mwizi antuka bata tukubalia na siye na bale bizi watapitisha njia moja.
Kamanda, huoni kwamba labda wezi hao wanaweza kusababisha maafa baada ya kuweza kuachiwa?
Na mpaka hivi sisi sasa inakuwa wasiwasi kwa yule mama mwenye alidénoncer bale ba mwizi, inakuwa woga kwake.
Sasa wewe kwa upande wako unaweza kaongea nini? Nini kifanyike dhidi ya hili?
Mimi ningelipendelea hivi wale watu watafutike, wawekwe mahakamani kusudi wa baba laver cerveau kusudi siku ingine basirudilie tena ile kitendo ya wizi.
Hiyo ni kazi yako, lakini kwa vijana pia, labda hao vijana wakiwashika na kuwaua, ninyi kama polisi mtafanyaje?
Kwa kushika binadamu na kumuua hairuhusiwi hata maandiko matakatifu. Juu mwanadamu ni mtu ameumbwa, ameumbika na Mungu, na mwanadamu wakati anaanguka ndani ya kosa inafaa sheria ifanye kazi yake. Sasa kwa hii kitendo kimetendeka leo, hata sisi polisi hatukufurahi kwa ajili ya kitendo yenyewe litendeka.
Aya, asante sana kamanda, nashukuru sana kuweza kutupatia muda kuweza kuhojiana wewe kwa asubuhi na muda, tunashukuru sana kwa ushirika wako.
Ndiyo, na mimi pia napiga asante kwa kuweza kunipatia muda wa kwenda kutoa maoni hii. Inafaa wale viongozi wenye kuwa mbele watazame mbele sana, juu population biko mwa insécurité sasa kwa ajili ya wale wezi, na sisi kila siku tunalala nje juu ya kuweka usalama mumungini. Sasa si comprendre koma kitendo namna hivi inaweza kutendeka.
Haya, mpenzi mtazamaji, na ndo mwisho wa kipindi chako cha leo. Kama ulivyoniona tangu mwanzo, nimekwenda kudhurura, tukamtafuta yule mzalendo, tukatafuta mpaka mwizi, na hatimaye tumekwenda kumalizia kwenye kituo cha polisi. Mmekwenda kusikia wenyewe mahojiano ya kamanda wa polisi ambaye alikuwa amemshika mwizi yule. Mimi sina neno, lakini kwako kuweza kusubscribe channel yetu ili uendelee kujua kinachojiri kwenye nchi yako, na pia usisahau kuweza kutupigia kwenye namba inayoonekana kwenye runinga yako, aidha Facebook andika London Mshalangwa Israel kundi les Anges. Kwaherini. Nyuma ya kamera alikuwa KLL Pro ambaye namheshimu sana.
Ni Kibenge TV.